Sio siri, ndio timu ya kwanza kumchukua Mbrazili. Mimi na flow Kichina, alafu Mo kanambia namleta mpaka Mjentina. Si unajua bwana, so pembeni Trageni kanambia namleta mpaka Mspeni.
Yeah.
Yani Ronaldo anakuja Simba kutoa magoli zaidi ya Panado.
Aya! Wa wa wa.
Aisee, naizungumzia Simba, nasikia kila mechi uwanjani nashinda, na mimi nikiwa na Trageni nalinga.
Aya! Yeah. Da nne.
Si unajua na.
Kama kawa.
Bana, karibu sana, hii ni Real Time TV. Hivi unafahamu kwamba ile nyimbo ambayo aliimba DIAMONDPLUTNUM kuisifia Simba, kuna dogo ambaye alistahili kuimba? Tarehe 20 Julai ya mwaka 2020, Mo Dewji kupitia akaunti yake ya Twitter alimposti dogo mmoja aliyekuwa anaimba nyimbo ya Simba, aliandika talented, tumtafute atusaidie na wimbo mpya wa Simba. Kwa hiyo dhahiri ilionyesha kwamba dogo alistahili kuimba nyimbo ya Simba. Leo tupo naye hapa, kuna mengi sana ambayo yatafunguka. Enjoy kuona, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Hii ni Real Time TV. Brother, mambo vipi?
Safi sana bro.
Mishe.
Mishe, namshukuru Mungu.
Kuna posti tuliona Mo Dewji amekuposti, Salama SK na wengine wengi walikuposti. Ulikuwa unaimba nyimbo ya Simba. Mo alisema huyu kijana atafutwe, yeye ndo afanye ngoma ya Simba ambayo alifanya DIAMONDPLUTNUM. Hapo kuna ukweli gani juu ya nyimbo hiyo ambayo uliweza kuposti wewe na kile alichoweza kiposti Mo Dewji?
Bwana, kama ulivyoona kwenye mtandao wa Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, kote Mo aliweka, alikuja Beach Coco. Baada ya kuja Beach Coco kumhudumia pale, watu wakaniambia unayemhudumia unamjua, ndio bosi wa Simba. Mimi kama sababu na talent ya freestyle hapo kwa hapo, nikaimba kuhusu kumsifia Mo pale, nikamkandia kandia JSM, nikaisifia Simba. Basi sijajua kinachoendelea. Kesho nimelala usiku, kesho yake naambiwa Mo kakuposti, talent tumtafuta tusaidie na wimbo mpya wa Simba. Sasa mimi ni kapuku, sina chochote, sijajua bro, sijui nianze wapi, yule mtu sijui nampata wapi, nikawa nasubiria kufuatwa huku na huku. Mwisho wa siku, siku zinavyoenda, nikasikia Diamond anatangaza ataimba nyimbo ya Simba wakitoka na Mongo huku na huku, nikasikia Diamond ndo kaperform Taifa. Sina la kufanya, kiukweli nimeumia sana moyoni. Nampenda sana Diamond, ila alichokifanya nimeumia na nimechukia sana. Mimi hali ya chini kaniharibia dunia ambaye sijiwezi, wakati mambo yale angefanya yeye na Harmonize na nani, lakini sio mimi natafuta.
Ulijaribu labda kuwasiliana, kutafuta mawasiliano ya Mo ama kiongozi yote yule wa Simba ili atambue kama wewe ndio ambaye uliimba ile freestyle, labda ukamwelekeza vizuri, ukajaribu kuona kama unaweza kupata fursa?
Kuna mtu wake wa karibu sana Mo Dewji alikuja Beach Coco tena kwa mara pili, anaitwa Try Again. Try Again baada ya kuja akanambia, dogo sio na mapepe, acha pupa, acha papala, tulia watakufuata. Mimi nikaamini ile kauli kwamba watanifuata kwenda kuimba. Kwa kwenye kusubiria Diamond akawahi akaimba yeye nyimbo ya Simba, lakini ilibidi mimi ndo niimbe nyimbo ya Simba. Kwa nimeumia sana, naumia sana, na hata hivyo DIAMONDPLUTNUM kiukweli nilikuwa nampenda sana, nimeumia, nachukia bro. Huo ndio ukweli.
Umejaribu labda kuangalia njia yoyote ile ambayo unaweza kupata msaada zaidi ama kujaribu kuwafikia wenyewe direct uongozi wa Simba, ukiachana Try Again ambapo ulikutana naye huku?
Sijui nianze wapi bro, sijui mbele wala nyuma wala katikati. Natamani bro hata unishike mkono, unipeleke hata kwenye uongozi wa Simba, unipeleke hata kwa Mo, nipige magoti ile nimwambie Mo bosi ndio mimi hii niimbe, lakini kwa sababu mimi sina jina, Platnumz ana jina kwamba yeye mwenyewe msanii akiwa anamiliki wasanii, kaniwahi, chochote sina. Basi bana Mo, kwa kuwa sijaimba nyimbo, hata nifagie tu, anipe hata shavu la kufagia tu kwake. Nilipiga machungu. Ila sijui nampata wapi.
Unaonekana ni shabiki kindakindaki wa Simba. Simba umeanza kuishabikia muda gani?
Simba mimi naipenda Simba tangu muda sana, ndio maana niliambiwa kuhusu Simba pale nikamsifia kweli Mo, nikaisifia Simba sababu naipenda tangu enzi kina Mohamed Banka, nane Juma Nyoso, Juma Jabu, long time kipindi changu nilichokuwa naipenda sana Simba.
Kuna ile clip ambayo ilikuwa inasambaa ambapo ulionekana wewe unachana. Ilikuwa katika mazingira gani na ilikuwaje kwaje mpaka ukachana?
Yale mazingira ya Mo kwamba alikuja Beach Coco. Baada ya kuja kumhudumia kama narudia tena. Watu wakanambia unayemhudumia hapo unamjua? Nikaambiwa nani? Akanambia huyo Mo. Nikaambiwa nimsifie Mo, nisifie na Simba.
Hapo hapo Mo akiwepo na yeye.
Mo ndo alikuwa anarekodi ile video.
Yeah.
Kwa hiyo nikamsifia Mo pale, nikaisifia na Simba. Tulianza tu kimasiala wakati ananichukua kwa sauti bila video. Kumbe Mo nilimgusa nilivyomsifia yeye, nikamkandia JSM, nikaisifia Simba, akaniambia dogo anza upya. Akanichukua kwa kamera yake yeye mwenyewe. Mimi ndo nilimhudumia.
Au kupata wazo labda la kuomba mawasiliano yake?
Hapana, sipajui ni wapi kwa kwenda.
Yaani hapo siku ya kwanza ulipokutana naye haukupata hata wazo labda kuchukua mawasiliano ya Mo?
Nilipopata ile wazo, watu wakubwa wengine wanaonizunguka mimi kama napokaa nyumbani Msasani, watu wakanifuata, wakanambia Mdogo wetu inabidi uende hata Wasafi, sababu Wasafi ni timu Manara. Utapompata Haji Manara Mo ushampata. Kwa mimi kweli asubuhi nikaenda Wasafi na mtu alinipeleka huku, napo watu wananiangalia wote, wakaniambia mbona mapepe, acha mapepe hivi na hivi, Wasafi usiende tena kule hivi na hivi. Kwa hiyo pale ndio nikawa watu wananiambia subiria utafuatwa mwenyewe. Kwa hiyo sijapata sehemu kumkuta, sijapata mawasiliano na sijui nitapata wapi. Ila na akaunti yangu Instagram nategemea sasa hivi nifanye clip nyingine niimbe kuhusu Mo Follow Me. Ndio natarajia hivi.
E bana, hayo ni makubwa sana ambayo yamemsibu jamaa yetu. Tuna mengi zaidi ya kuweza kuzungumza naye katika yote ambayo yameweza kumtokea. Kama wewe unaweza ukasaidia kuweza kumpa support yoyote ile, itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia na hakika Boss Mo anaweza akaitizama video hii akamsaidia pia. Lakini nimeshawahi kukuona katika clip mbalimbali za Zumo. Unafanya kazi na Zumo ama ikoje, ama shughuli gani nyingine unajishughulisha nayo?
Nafanya comedian, napenda hip hop. Unajua hip hop ni mtu wa hip hop, maneno yake yanapochana ni kama vichekesho, unajua eh? Yaani mistari fulani vya kuchekesha. Kwa hiyo watu wengine wananizunguka, hata wateja wangu wananiambia Shila, mbona unaweza comedian? Unaweza comedian? Nikajiangalia sababu naweza kutembea kama defender, kumlist defender yule wa hivi yule.
Yeah.
Kwa hiyo Anko Zumo akaja hapa, nikamhudumia, nikamwambia bro, talent, najua kuimba, najua kuigiza comedian. Naomba unisaidie. Anko Zumo akanifanyia interview pale. Hebu fanya hivi na hivi. Anko Zumo akanielewa, tukaachana mawasiliano, akanipigia simu, tukaenda kushuti Tabata. Namshukuru sana Anko Zumo.
Mazingira ya kukutana na Anko Zumo ilikuwaje?
Alikuja Coco Beach hapa.
Yeye alikuja Coco Beach.
Alikuja kula miogo na mishikaki. Na ucheshi wangu, komedi yangu ndio napopata watu hapa hapa. Baada ya kuja Anko Zumo nikamuonyesha vipaji vyangu. Kwa sababu na yeye comedian, akapenda, akajua mimi ninacho.
Yeah.
Akanichukua Anko Zumo, mpaka leo hii nipo na Anko Zumo. Ukiingia Instagram, YouTube, kuna clip inaitwa Zumo nitoe na kipaji. Instagram natembea kama defender, nimefanya kazi mimi yeye na Salome anaigiza maneno ya kuambiwa. Bado natamani niigize na wengi sana, ila Anko Zumo namkubali, yeye ndo kanitoa kwenye njia ya kuigiza.
Naenda ameshika mkono.
Yeye ndo kanishika mkono mpaka mimi nimefungua akaunti yangu. Lakini akaunti yangu ina mambo mengi sina, nahitaji msaada. Sijafungua BASATA, sina ni kibali cha serikali kwamba mimi nifanye kokote niigize, watu natamani mtu atokee aniwezeshe, sababu comedy yangu yenyewe freestyle bro. Hapo kwa hapo hata ukini challenge hapa bro, asikwambie mtu bora kuoge mzungu kuliko mchawi wa kibongo.
Tupe tuone.
Yaani kama mzungu ndo anakuchukua usiku, asubuhi umeamka una kipande cha pizza, una kipande cha baga. Yaani mchawi wa kizungu kama anakuchukua, anakuangia, anakunyoa, anakupaka hata black, lakini sio mbongo. Mbongo kama anakuoga asubuhi na matope, masizi, umelala juu ya mti au makaburini kwa Rioba. Kazi yangu hii Mnyamwezi, nilimhudumia mzungu. Baada ya kumhudumia mzungu, nilimpa miogo, nilimpa mishikaki, nilimpa soda, nikamwimbia. Mzungu wa kike akanambia, Shila, I love you. I want you to go Europe and America. Kwa muda wote naondoka bro. Bro, weza nini? Tangu asubuhi mpaka sasa hivi sina hata 100 mdogo wako. Yaani kama kuja ndege sasa hivi kutoka Marekani, Ulaya 200, Ulaya 200, mimi nabaki. Mimi nabaki bro.
I say of course jamaa kweli yuko talented. Boss Mo alikuwa anastahili kumwambia aimbe ile nyimbo ya Simba ambayo aliimba Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi wewe una mpango gani na muziki ama?
Yeah. Aha. Hapa kama alivyosema Simba, mbele kwa mbele, yani magoli yetu kama Dilima au kama Pele. Simba hii inatisha, Simba ndo timu ya Kiafrika, Simba inawakilisha, haina masiala, yani sio chama mpaka msemaji mkuu Haji Manara yuko bomba. Yani Simba timu anapenda viongozi mpaka kina Makonda, timu ya kibisho, yani Simba ndo maana amewekeza mpaka Mo. Sasa hivi wengine wanatanga tanga, habari ya mjini Simba na sio Yanga Yanga, kweli na ikubali, yani Simba ndo jeshi wala sio askari. Simba iko fresh, yani Simba kama president, Simba na foki tani, alafu Simba kani nilivyosema mwanzo timu ya Marekani. Si unajua mimi najifariji, mimi nikiangalia Simba kama niko na Real Madrid, akweli noma. Yani Simba kama Barcelona, hapa naleta misemo, yani Simba hapa kama Simba ya Arsenal, inapiga pasi inachenga. Yani Simba sio mimi, mpaka mtangazaji mwenyewe anaipenda. Mimi naona kama maajabu, wa Tanzania, wa China wanaikubali mpaka Waarabu wengine wanawapa pressure. Na kupa siri, Simba anaisangilia mpaka Bakhresa.
E bana, tuko more proudly na vijana wengi wa Kiafrika wamekuwa more talented.
Tumefurahi sana kukutana na mmoja kati ya vijana ambao wamebarikiwa kuwa na kipaji cha kipekee, lakini msaada mkubwa alikuwa anahitaji wewe support yako uweze kumsupport afike pale ambapo anahitaji. Instagram watumie jina gani?
Instagram natumia Young Shila 2020.